Akasema, mama usiniogope, lakini angalia hapa. Nikaona wangapi tunamfahamu kenge yule mdogo. Yule kenge akawa ndani ya mwili wa yule baba. Yule kenge akawa anatembea, yaani sio anatembea yeye ndo anahisi anatembea, na mimi ninaona ndani ya mwili. Yule kenge akawa anatuna, anatembea, anatembea. Kwa hiyo yule kenge akawa amelenga sasa aje kwenye moyo amalize. Yule mganga akamwambia hivi, kuna vitu nitakupatia na hizi dawa nitakupatia, lakini kitakachotokea, itatokea ajali mbaya, utakufa. Lakini nitakupa dawa ambayo huyu mwenzako atachukua ile dawa. Ile siku utakapokuwa pale, kabla hawajaja kukupeleka mochwari, atakuja yule atakupaka dawa kichwani. Akishakupaka ile dawa, tayari utakuwa umezingirwa na ule uwezo wa kupata fedha, na utanyanyuka pale, utakuwa mzima, utatibiwa majeraha ulionayo hospitali, lakini baada ya hapo utapata fedha. Yule baba akampatia briefcase, kibegi fulani cha matairi hivi kidogodogo. Hali ya kupenda fedha imekuwa ni hatari kubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Naomba niseme ushuhuda mmoja alafu nimalize ujumbe huu. Nakumbuka ilikuwa mwaka juzi, nilikuwa ndo nimetoka kujifungua mtoto wangu ambaye nimemwacha sasa hivi ana miaka 2.5 kama sikosei. Ni sahihi mwezi wa 6 huwa ana miaka 2.5. Nikiwa nimekaa, nilikuwa na mwezi mmoja nadhani. Nikiwa nimekaa ndani usiku mida ya saa 3, nikashangaa kuna mtu ameingia pale ndani anapiga hodi. Alivyopiga hodi yule mtu sikuwahi kumuona kabla. Akaniambia, wewe unaitwa fulani? Nikamwambia ndio. Akasema kuna mgeni wako hapa nje. Nikatoka pale nje. Nazungumza habari ya mtu kupenda fedha. Hali ya dunia ni mbaya. Shetani hana usalama na mwanadamu. Shetani ni mtu wa hila, anakuonyesha mambo ni kama mazuri kwa macho, lakini nyuma yake amebeba hila, nyuma yake amebeba hila mbaya. Biblia inaniambia ziko njia zinazoonekana sawa machoni pa mtu, lakini ni njia za mauti. Haleluya. Nikakuta yule kijana amelala pale chini. Nikamtazama yule kijana, nikaona hawezi. Mimi nilijua amelewa pombe. Nikamuuliza yule aliyemleta, maana alimleta na bodaboda wakiwa wamemshikilia. Nikamuuliza, kwani huyu ni nani? Akaniambia mimi ameniambia nimlete hapa na ana hali mbaya. Nikamwambia mimi bado ni mfyele, siwezi kunyanyua mtu kama huyu, nisaidie basi tumuingize ndani. Yule baba akanisaidia tukamuingiza ndani. Mume wangu kipindi hicho hakuwepo. Mume wangu ni mtu wa kusafiri, kwa hiyo nilikuwa mimi na watoto wangu. Kwa sababu yule baba alikuwa ni mtu mzima, nikawaagiza watoto. Jirani yetu kulikuwa na baba mmoja ni mchungaji, nikawaagiza watoto waende wakamwite yule baba ili tusaidiane, ili yule kijana alipolala pale chini asije akaleta madhara. Haleluya. Nazungumza habari za dalili za kurudi kwa Yesu. Dalili moja wapo ni watu kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Haleluya. Nimekwambia shetani ni mtu wa hila. Baadaye nilipoingia kule chumbani walipomlaza yule baba, nilipofika tu yule baba akashtuka. Akasema, niache, umebeba moto, niache, niache. Sasa alivyokuwa anarukaruka nikaogopa, yule niliagiza wamwite alikuwa bado hajafika. Nikatoka nje nikamwacha kule chumbani. Baadaye yule baba akapiga yowe, akasema niokoe. Ule upendo wa Kristo ukaingia ndani yangu, nikasikia kumhurumia sana. Wakati huo bado sijajua ni kitu gani ambacho kinamsumbua yule baba. Nilipoingia pale ndani, ninakupa shuhuda ambayo nimeona kwa macho yangu mwenyewe. Nilipoingia pale ndani, Yule baba akajikunja akawa analia. Wakati analia akanionyesha, akasema, mama usiniogope, lakini angalia hapa. Nikaona, wangapi tunamfahamu kenge yule mdogo? Yule kenge akawa ndani ya mwili wa yule baba. Yule kenge akawa anatembea, yaani sio anatembea yeye ndo anahisi anatembea, na mimi ninaona ndani ya mwili. Yule kenge akawa anatuna, anatembea, anatembea. Kwa hiyo yule kenge akawa amelenga sasa aje kwenye moyo ammalize. Ninampenda Yesu, ni mtu wa vita. Ninampenda Yesu, ni mwenye upendo. Haijalishi mtu ametenda dhambi kiasi gani, lakini huwa anasemaga, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu akinikaribisha, anasema nitaingia kwake. Haleluya, haleluya! Ninaupendaga ule mwaliko wa Yesu, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Haleluya! Yule baba alipokuwa anapitia mateso, nikaliamuru lile dudude, nikasema kwa jina la Yesu aliye hai, nyamaza kimya na utulie. Sikuliamuru litoke kwa sababu nilitaka kujua huko ndani kuna nini, maana kinavyotembea yaliyomo ndani yamo, na mimi nataka niyajue huyu baba akiwa mzima nisimulie. Haleluya, haleluya! Baadaye yule baba akaniambia, mama, wakati tunamsubiri yule mchungaji aje, tayari nilikuwa nimeanza kuzungumza naye. Yule baba akanikumbusha kisa kimoja. Miaka kadhaa iliyopita kulitokea ajali mbaya. Wenzangu wa Sumbawanga pale Energy wanapafahamu, lakini na uliowahi kwenda Sumbawanga maeneo ya pale darajani Energy unaweza ukawa unapafahamu. Pale mahali siku za nyuma ilitokea ajali mbaya. Kuna kijana ambaye na mimi nilikuwa namfahamu, nilikuwa namtumia kama bodaboda, aligongwa akafariki pale. Yule baba akaniambia, mama, unamkumbuka yule mtu fulani alikufa miaka ile? Nikamwambia ndio namkumbuka. Akasema, mama, yule alikuwa ni rafiki yangu. Nikamwambia nini kilitokea? Akasema, unakiona hiki kinachonitembea? Kuna vitu yule jamaa aliniachia viko nyumbani, nimetembea navyo kwa miaka mingi, nimekuwa mtu wa mateso, watu wananidharau, wanasema nalewa pombe sana, wanasema nashindwa kukaa na mwanamke yeyote, ni kwa sababu ya vile vitu. Watumishi wa Bwana, dhambi ni mbaya, dhambi inatesa, dhambi inanyonga, dhambi inaua. Yule kaka akaniambia, akasema tulienda kwa mganga mmoja. Rafiki yangu kuna mtu alimdanganya akamwambia twende kwa mganga. Walivyofika, yule mganga akawaambia hivi, akamwambia yule rafiki yake, tafuta mwenzio, mimi nitawapa utajiri. Kwa hiyo yule kijana akaenda akamtafuta yule baba mwenye shida ya wakati huo. Sasa yule mganga akamwambia hivi, kuna vitu nitakupatia na hizi dawa nitakupatia, lakini kitakachotokea, itatokea ajali mbaya, utakufa, lakini nitakupa dawa ambayo huyu mwenzako atachukua ile dawa. Ile siku utakapokuwa pale, kabla hawajaja kukupeleka mochwari, atakuja yule atakupaka dawa kichwani. Akishakupaka ile dawa, tayari utakuwa umezingirwa na ule uwezo wa kupata fedha, na utanyanyuka pale, utakuwa mzima, utatibiwa majeraha ulionayo hospitali, lakini baada ya hapo utapata fedha. Yule baba akampatia briefcase, kibegi fulani cha matairi hivi kidogodogo. Kule ndani akampa vitu vingi.
Kweli hiyo siku wakawa wanajua ndio siku ya kupata nini? Ajali. Yule kijana na mamangu mzazi alikuwa anafanya biashara. Nakumbuka hiyo siku hiyo kijana alikuja nyumbani. Mamangu alikuwa anapika supu supu kwa sababu pale kwetu palikuwa ni barabarani. Kwa hiyo yule kijana alikuja akala, lakini alikuwa ni mtu amepoa sana. Alikuwa na hali fulani ya mauti. Ninakwambia hizi habari, duniani tunapita. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Wewe ambaye hujamwamini Yesu, unasumbukia mambo ya duniani, hayatakufikisha mahali popote. Basi alivyofika kweli akaenda jioni mida ya saa 2 akachukua pikipiki akaondoka, akiwa amejiandaa anaenda kufa, na tayari amechukua lile begi amempelekea yule mwenzake, akamwambia hili begi nililokupatia utachukua hii dawa, utakuja na vitu vingine, utakuja kunipaka pale. Yule jamaa akaondoka. Alivyofika pale kweli ajali ikatokea kama walivyoambizana. Shetani ni muhuni kama wahuni wengine. Unanisikia? Shetani ni muhuni kama wahuni unaowaona barabarani, wanaokudanganya, wanasema chukua chumvi ya upako, chukua maji ya upako. Huo ni uhuni. Yule kijana alidanganywa na hayo machumvi ya upako, mpaka leo hatunaye duniani. Chukua mafuta ya upako. Sikiliza mwanadamu, hasa walokole wenzangu, Yesu hahitaji kisaidizi, anajitosheleza. Ni Mungu mwenye nguvu, anayo mamlaka, ni simba wa kabila la Yuda ambaye akiunguruma kila kitu kinakaa sawa. Hata mahali hapa ameshuka, ndio maana wote tumetulia, haijalishi ni mwanaume au ni mwanamke, akishuka Mungu wote tunasujudu. Unamchanganya Yesu na visaidizi wewe? Ni mwanaume anajitosheleza. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikumalizie ushuhuda huu. Yule baba akagongwa. Alivyogongwa, lile gari lililomgonga likampitia kichwani bwana, ambako ndo dawa ile inatakiwa ikapakwe kwenye ubongo aamke. Mganga alikuwa amewaelekeza pale kwenye ubongo, sawa eh? Kwa hiyo yule kijana baada ya ajali tu akatoka naye amebeba zile dawa anakimbia, kabla kweli watu hawajaenda. Mimi sijui kama alikuwa jirani. Yani shetani jamani, shetani ni mbaya sana. Kimbilia kwa Yesu ayatengeneze maisha yako. Haleluya, haleluya. Unajua leo unaweza ukawa unacheka unafurahi, lakini zinakuja siku mbaya. Haleluya. Shetani tu ametia giza akili yako, hata haufikirii. Katikati yetu hapa hakuna mtu ambaye alituma maombi mbinguni akamwambia Mungu, naomba uniumbe na mimi nitokee duniani niishi Dar es Salaam. Hayupo. Haleluya. Lakini Mungu alituumba kwa upendo wake mwenyewe, na maisha ambayo tunaishi hapa duniani ni zawadi ambayo ametupa. Ndiyo maana unapopata neema ya kusikiliza injili hii, ni afadhali ukayakimbiza maisha yako kwa Yesu. Dhambi ni mbaya, inachinja, inanyonga. Na bahati mbaya sana, huu mwili unaojidai nao huu mwili ambao tunauvisha nguo huu mwili ni fungashio tu mpendwa. Huu mwili ni fungashio, limebeba roho yako. Ndio maana mwanadamu anapokufa, kile kifo cha roho kutengana na mwili, huu mwili waga unaisha kazi. Ndio maana una mahali unakaa, mwili huu unachimbiwa shimo, maana hata harufu yake haitakiwi. Kwa hiyo unachimbiwa shimo, unazikwa. Sikiliza nikwambie, walokole wenzangu, fungeni mikanda, msonge mbele. Ule wokovu wa kimazoea hautakiwi. Saizi ni wakati wa kuchangamka. Wanawake, simameni imara, wafundisheni mabinti zenu, wafundisheni vijana wenu kwa habari ya Yesu. Msilete mchezo, hali ni mbaya. Haleluya, haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Yatakuwa ni Sikia injili hii, kama una wokovu wa mazoea tengeneza leo. Ile siku tunafika mahali hapa, tumefika tu jioni tukapata taarifa, barabara ile ile tuliyopita pale Iwambi Mbeya, ajali ikatokea, wakafa watu 28 pale pale. Maisha tuliyo nayo ni zawadi tumepewa na Mungu, akiamua chochote kinatokea. Tengeneza maisha yako mpendwa mwenzangu. Wanawake, ningetamani niwaambie kitu hapa hapa, nasikia moyoni kusema, wanawake sisi tuna nafasi ya kuliweka kanisa kwenye viwango. Wanawake tusimame imara, tuitengeneze njia ya Bwana, tulie kwa ajili ya watoto wetu, maana shetani kazi yake ni kuchinja, atachinja watoto wetu. Wanawake, nipungie mkono hivi. Yesu, haleluya. Sikiliza nimalizie. Yule kijana baada ya pale kuna kitu kikatokea. Alipofika akakuta mwenzake amekufa. Anaenda kuangalia ubongo sasa ambao wapake dawa, anakuta ubongo ndio umeshamwagika huko pale chini. Yule kijana akachanganyikiwa, maana ana briefcase lina matunguli yote, na ndani ya ile briefcase kuna vitu vinaongea, yani vinapumua. Haleluya, haleluya. Yule kijana akachanganyikiwa, akakimbia, akarudi nyumbani na lile briefcase, na sheria ya hicho kidude kikaa kinamsemesha, kinamwambia ole wako umwambie mtu. Yaani yule kijana siku ananiambia mimi, anasema ndio ilikuwa siku ya kwanza kusema ndani ya miaka 7. Sijui unanielewa? Alafu unapewa habari za Yesu unaleta jeuri. Nisikilize nikwambie, Yesu ni mwanaume mzuri anayewapenda watu. Hatamani kuona hata mtu mmoja anapotea. Anatamani kuona watu wanakuja kwake. Nisikilize, wewe unakimbilia kutafuta fedha, lakini sikia, Biblia ni majibu ya mambo yote. Anasema yeye ndiye mwenye uwezo wa kukupa utajiri. Haleluya. Yule kijana akakimbia, kwa kile kidude kikaanza kumtesa siku zote za maisha yake. Kwa zile siku za nyuma, ule jamaa aliyegongwa akawa anamtokea tokea yule kijana, anamwambia sasa hivyo vitu unatakiwa kuvitunza jamaa, mimi mwenyewe sikutegemea, kuna mali niko. Huyu mwenzake anamwambia na mimi nibebe huko, maana hivi mimi nashindwa, silali usingizi. Yule mwenzake anamwambia kule siwezi kukupeleka, ni mateso. Anamwambia baki unaangalia na mke wangu, wewe unaniangalizia na mtoto. Kwa hiyo yule kijana akaishi kwa mateso yale, akaishi kwa taabu nyingi. Baadaye akaniambia, kwa hiyo mama, vile vitu viko nyumbani. Mimi nikakaa nikatulia, nikasema Yesu alitupa mamlaka ya kushika nyoka. Yesu alitupa mamlaka. Kwanza alisema kazi nizifanyazo naam na zaidi ya hizi mtazifanya. Nikasema kama ni kuokoa, Yesu aliokoa. Kama ni kufufua, wakina Lazaro walifufuka. Kama ni wagonjwa walipona. Nikamwambia kijana, mateso yako mwisho ni leo. Yuko Yesu ambaye atakufanyia maajabu. Yule baba akaniambia, we mama, unaweza kuchoma vile vitu? Nikamwambia ndio, ninaweza. Kwa nini? Kwa sababu ninajua nimezibeba mbingu ndani yangu, nimebeba ufalme. Haleluya, haleluya. Wakati ule yule mchungaji alikuwa amefika, ni baba mtu mzima kidogo, akaniambia, mama, unajua kuna vitu vingine tunatakiwa tumsikilize Roho kwanza. Nikasema ehe baba, kwa hiyo unasemaje? Nisikie hekima yake. Kitu alichoniambia sasa, akasema mimi nina mashaka, hatujui maagano yenye huyu kijana aliingia na si asije akatukuta. Nikamwambia baba, nisikilize nikwambie, ni kwa sababu ya agano lile lile ambalo shetani alilifanya na Eva pale bustanini, lakini Yesu alikuja akamwaga damu ikafuta maagano yote. Kwa hiyo tutaenda tukamtengeneza huyu kijana na tukavichome moto. Yule kijana akaniambia, mama, nisije nikapata matatizo zaidi ya haya. Nikasema hakuna matatizo, Yesu ni zaidi ya matatizo. Tukatoka pale, mwanamke mimi hapa na ufyele wangu na kale katoto kadogo, nikasema lazima kieleweke. Ninazifahamu gharama ambazo Yesu amefanya kwa ajili yangu. Kesho nikipata nafasi nzuri nitakupa shuhuda nyingi. Kama Bwana aliwatoa watu Dar es Salaam wakati ule barabara zikiwa mbaya sana, nikianza kufikiria nasema ina maana ulikuwa ni umbali mrefu sana, lakini hawa watu walikuja. Juzi babangu alivyokuja nikamuuliza jambo, nikasema baba, nikitafakari haya mambo naiona neema. Nikasema kwani niliokoka peke yangu kwenye mkutano? Baba akaniambia inawezekana waliokoka wengi, lakini umesimama mwenyewe. Nisikilize nikwambie, lakini kuna watu waligharamia, wakaacha muda wao, wakaacha kazi zao, wakatoa fedha zao, lakini kumbe kuna kamtu kalikuwa Sumbawanga kanaitwa Katina. Yesu akawa anatengeneza jasusi la mbinguni. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo linapokuja swala la wachawi, nisikilize, mimi mwenzio siogopi wachawi. Mara kadhaa nimewakamata mpaka kwenye mikutano ninayohubiri, wakija ninawakamata kwa jina la Yesu, tunawaongoza sala ya toba na wanampa Yesu maisha yao. Haleluya, haleluya. Mwanamke mwenzangu, mdomo haujapewa kwa sababu ya maneno yasiyo na maana. Hatujapewa kuzungumza maneno yasiyo na maana. Wanawake watangazao habari njema, hao ni jeshi kubwa, hao ni jeshi kubwa. Wanawake wenzangu, tuchangamke, acha kuongea maneno yasiyo na maana. Ja neno la Bwana liwafae watu wengine. Haleluya. Tukatoka nakwambia, nikamwambia binti yangu leo wa kwanza anaitwa Bright, kale katoto kangu mimi nakafundisha utumishi. Baba zangu mko hapa na mimi ninanoa mtoto, kitu nilichokifanya kwangu nimekifurahia sana. Kwa hiyo kale katoto kangu waga nakabeba kwenye mikutano ya Injili. Kuna wakati kama nasafiri ni mikutano ya siku tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, naenda kwa mwalimu wake namwambia naomba ruhusa ya siku moja niende na mwanangu, natengeneza kizazi changu kimjue Mungu aliyeniokoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, nikamwambia Bright, beba mtoto mgongoni. Katoto kana mwezi mmoja bado ni kadogo, nilikuwa bado sijaanza hata kukatoa nje. Nikakambia beba mtoto twende mwanangu, lazima kieleweke. Na nikasema nitenda ambazo nazipenda, maana zinaleta ushuhuda na watu wengi wanakimbilia kwa Yesu. Nikasema nitaenda. Kwa hiyo ile sauti ya yule baba sikuisikia, nikasema baba tunaenda. Tukaongozana na yule kijana, tukaenda tena na kusimulia juu juu, mambo ni mengi, sema muda ni mchache. Tukafika tulivyofika, tukakuta yule baba ile nyumba anayokaa, kile chumba anacholala kina giza. Akaniambia akasema, mama, unaiona hiyo giza? Nilishaambiwa hivi, siruhusiwi kulala na mwanga wowote. Anasema kwa hiyo waga kikitoka kwenye briefcase kinakujaga kama umeme, kama umeme kinaniingia mwilini, ndio hiki unakiona kinatembea hapa. Dhambi ni mbaya wewe. Kumbuka chanzo ni watu kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Na nisikilize, nia ya mwili ni mauti, nia ya roho ni uzima wa milele. Mwili nia yake ni mauti. Utakwambia unatamani hiki, unatamani kile, hata utaupatia leo bado hautatosheka. Haleluya, haleluya. Tulivyofika pale, yule baba akaniambia, mimi humo ndani siwezi kugusa hivyo vitu mama, navijua. Yule baba mchungaji na yeye akaniambia, mama, mimi kusema ukweli siingii. Sawa eh? Na Mungu alinipa ujasiri wa pekee. Nacheza na Yesu nilioe. Mwanamke yule yule aliyebeba kusudi la Mungu kwenye tumbo lake akawa chanzo cha wokovu kufika duniani, na yeye alipita kwenye hiyo njia, Bwana alimtumia. Kwa hiyo hata leo Bwana ameinua wanawake. Inawezekana wanaume wamesema sana, lakini mwanadamu haujasikia. Bwana Bwana asifiwe. Nikamwambia yule baba nitaingia. Nilivyoona yule baba anasita, nikachukua simu yangu nikamulika tochi. Yule baba akaniambia ukiingia chini ya kitanda, cha kwanza kuna kandoo pale, kale kandoo kana maji ambayo yale maji tukiingiaga humo ndani tunaendaga si kufika hadi wapi. Nikasema na mimi nayataka hayo hayo maji. Haleluya. Unapenda niseme haleluya? Nikaingia kule ndani kwa jina la Yesu, nikanakemea kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninatisha mamlaka zote za giza, nazitisha kwa jina la Yesu. Nikalishika lile lindoo kwa yule baba wakiwa wamekaa nje wanasubiri kama natoka au nabaki chini ya kitanda. Wakaona mwanamke ambaye ni jeshi kubwa, ninatoka na lile ndoo, nikafika nikaliweka pale. Yule baba akashangaa, akasema hata mimi tu siwezaji kushika. Nikamwambia leo Yesu atakuweka huru. Akaniambia sasa mama, hii ni ndoo, ndoo waga ni njia hii. Sasa kuna ile briefcase, ukifanikiwa kuitoa na ile, utakuwa umetoa vyote, ni hivyo tu viwili. Nikasema tena safi, wala sio kazi kubwa, kwa sababu briefcase iko full package na vyote. Kwa hiyo nikitoa nimetoa vyote. Yule baba akawa ananishangaa, Bwana amenipaka mafuta, Bwana akawa amenipaka mafuta mengi ya kurejesha tumaini jipya kwa yule baba aliyeteseka kwa miaka mingi akiwa amezuiliwa mpaka kuoa, alibaki anazazaa ovyo ovyo. Leo akioa hawezi kukaa na mwanamke, maana yale majini mashetani yanamsumbua. Na ninataka tu nikwambie kitu, hata kama kwenye anga hili yuko mchawi, leo nimeanza kuhubiri mimi mwanamke, kama hizi habari ninazokuambia, inawezekana kuna mtu anabisha anasema yule mwanamke hajui mimi ni nani. Nasema hivi, kesho tena nasimama aniloge niumwe hata mafua tu. Haleluya! Unajua lazima tumseme Yesu kwenye viwango alivyo navyo. Lazima tumseme Yesu kwa uzuri wake alionao, maana shetani amewafunga watu, dhambi inaitesa dunia, shetani amewateka watu. Haleluya! Nikaingia kwenye ule uvungu kwa jina la Yesu, nikasema najua humu ndani mpo wote, yule aliyekufa kule na wale wa mganga na zile dawa, vyote kuja kwa jina la Yesu aliye hai. Wakati naenda kutoa kile kimjusi kikaanza sasa kutembea. Yule baba akaanza kunifuata, acha acha. Nikamwambia nimeshika kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Waimbaji kesho mpunguze kuimba kama mnataka injili. Haleluya. Waimbaji nipungie mkono juu namna hii. Haleluya, haleluya. Ni kama ndo tunaanza, kumbe ndo tunamaliza.